Laana ni hii, ni laana.
Bwana bwana bwana, laana.
Nakwambia ukweli bwana Robert, hii ni laana. Kilichofanya mpaka dabi isichezwe, laana ya Watanzania, madua ya Watanzania ni Simba.
Mm. Mm. Ah, na tuko salama.
E bwana, tuko salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Simba oye!
Ah, hali shwari kwanza.
Hali iko shwari, lakini Simba oye!
Ah, Simba hoye.
Simba oye!
Hoi.
Simba oye!
Hoi.
Eh?
Simba hoi.
Yeah.
Sio hoye.
Yeah.
Bana
Sio mbaya, sio mbaya.
nipende kuambia kwamba Simba imepoteza kwa mabao 2-0, na nitake kupata view zako Profesa Mandela. Unataka unipatie view fupi tu kwa hii mechi kabla tujaingia ndani zaidi. Nipatie view fupi, nini hasa kimefanya Simba waangukie pua ugenini?
Simba ni mwaka robo. Kwanza ujue hilo.
Simba ni mwaka robo.
Kilichomfanya Simba Misri zaidi ya Al Masry ni laana. Ni hii ni laana.
Bwana bwana bwana, laana.
Nakwambia ukweli bwana Robert, hii ni laana. Hii laana mimi nilizungumza juzi, nilizungumza na baadhi ya waandishi.
Ndio.
Nilisema mimi kama Profesa Mandela, masuala ya michezo mimi ninayajua kindakindaki.
Ndio. Laana imetokea wapi sasa?
Kule kule kuna mwandishi mmoja nilimwambia Betha nilimwambia kwamba Betha nilimwambia kilichofanya mpaka dabi isichezwe, laana ya Watanzania, madua ya Watanzania ni Simba.
Ndio ndio. Abetha presenter. Ndio ndio. Ah.
Simba hii ni laana ya dabi.
Kwa hiyo hii ni laana ya dabi.
Mimi nilisema ngoja kwanza,
Lakini si michuano tofauti. Ndio.
purukushani zote za dabi hizi Simba wamegoma kucheza dabi kwa ajili ya maandalizi ya shirikisho.
Ah.
Yaani hii siri sasa mimi ndo nakupa Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia Wasamalia TV kwenye huu uchambuzi mahiri kutoka kwa Profesa Mandela.
Hii mbona kama ni mpya hii? Ndio.
Hii ni laana, na hii laana itawakuta mpaka Benjamin Mkapa. Nakwambia ukweli, utakuja kuniambia Al Masry wakitua hapa tarehe ngapi? 9, tarehe 9 saa 1 utachezwa hapa mpira.
Wakuja kucheza tarehe 9. Hapo kwa Mkapa.
Walai nakwambia wasipofungwa tena goli 2 Simba, sio mimi Profesa Mandela. Mimi nina macho ya rohoni.
Bwana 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 bwana.
Mimi niliwaambia kwamba
Profesa, umekuwa nabii profesa.
watu wamekula hasara kubwa kwa ajili ya dabi ya Kariakoo tarehe 8 ni kwa ajili ya maandalizi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sema kweli kuna mtu alikufa. Kwa kusema hivyo Simba walikataa kucheza hii mechi ya tarehe 8 kwa ajili.
Simba wamekataa dabi kwa sababu ya maandalizi ya shirikisho no,
Lakini mbona gepu ni refu?
nisikilize.
Ndio nakusikiliza.
Simba wao tambua, piga hesabu tarehe 8 mpaka leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 10 na tarehe 3 2 2.
Tarehe 2.
Ndio.
Tarehe 8 mpaka tarehe hivi.
Ndio. 2.
Kwa mfano, tambua dabi ilikuwa ni dabi, sawa?
Hapo siku nyingi bosi.
Dabi ni dabi.
Ndio.
Dabi lazima utumie nguvu nyingi sana ili kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Tambua Yanga na Simba wameachiana pointi moja moja kwenye ligi.
Kwenye ligi. Ndio.
Tambua bingwa wa ligi kuu ya hapa Tanzania angetokea kwenye dabi.
Yeah. Angetokea. Ndio, naam, naam. Na ni kweli. Hilo alipinga.
Kwa hiyo Simba angeingia kwenye mchezo wa Young Africans ambaye ni dabi kwa kuwekeza nguvu nyingi. Zile nguvu nyingi zingetumika kwenye dabi.
Aha.
Tambua pale lazima baadhi ya wachezaji wangepata injury, wangeumia, mchezaji angetenguliwa mguu pale.
Kuna kuumia ndio.
Tambua kwamba leo hii tungezungumza tarehe 2 kushiriki kwenye kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, ingekuwa ni ngumu sana, wangepigwa hata 10 leo pale. Sijui umenielewa.
Rabbi.
Kwa hiyo sasa mimi nilisema mapema kabisa, Watanzania ambao wanafuatilia Wasamalia TV wanajua mimi nilisema kwamba hiki kigezo hiki, wanasema kwamba walijua kabisa kwamba sisi tukienda mida ya saa 1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tutazuiliwa.
Ndio.
Kumbe ile ilikuwa ni plani na mipango.
Kwamba ni mchezo ulisukwa kuanzia mwanzo.
Hii ilisukwa mapema, walijua kabisa hili gepu la siku 8 mpaka tarehe 2 ni siku kama 20 na
Kuna siku kama 21 hivi, siku kama 21.
kama 21 hivi. 21 kwa mtu kuumia mguu, ndugu yangu, ni ngumu sana, kwa sababu mtu ukipata injury kidogo tu unaruhusiwa kukaa mwezi mzima.
Okay.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo wamekwepa kwepa ili waje kufanyaje, kushiriki kwenye shirikisho, wawezi kutoboa waende nusu fainali.
Kumua Almasri.
Sasa mwaka robo, mwaka robo, haya sasa kiko wapi? Hizo ni laana, laana za Watanzania.
Hizi ni ngoma.
Sasa ukitaka kujua kwamba hizi ni laana, hizi ni laana, tarehe 9 uwanja wa Benjamin Mkapa kutanuka hapo.
Ndio. Bwana Mandela anasema hizi ni laana.
Laana hizi ni laana.
Sishiriki hilo neno.
Wamekwepa dabi kwa ajili ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho waweze kuvuka nusu.
Mimi sijashiriki hilo neno. Mimi sijashiriki hilo neno.
Usishiriki, ili niachie mimi.
Ndio.
Mimi nina uhakika wa asilimia kubwa kwamba Simba hiki kilichowakuta leo Misri, ngoja nikuulize, Al Masry kwao kule ni mshindi wa namba ngapi?
Ndio. Almasri.
Kwao kule kwa data ni namba ngapi?
Almasri kwa data, Almasri yani kwa data yule ni mtu wa 4.
Mtu wa 4, si ndio?
Kwa hiyo yule Almasri tukimleta kwenye NBC Premier League ni Singida Black Star.
Ni kama Singida Black Star.
Yaani Almasri na Singida Black Star.
Tuwe wa kweli.
Ndio maana hata uwanja haukujaa leo.
Yes, lazima tuwe wa kweli kwamba kikosi cha Al Masry kwa Tanzania hapa, kwanza Singida hapana, hapana.
Ni timu ya kawaida. Ndio.
Ni KMC.
Kwamba
Fanya KMC timu ya Kinondoni hapa.
KMC ya 9.
Yes, kweli kabisa.
KMC ya 9 profesa.
Sasa wewe tazama sasa kwa kikosi kile cha Al Masry pale Misri ni kikosi ambacho kama Tanzania hapa kama KMC unapoona kama Namungo, si umeelewa?
Ndio. Ndio. Bwana bwana. Bwana bwana.
Yes. Yaani pale, na ndio maana Simba wamechukua ule mchezo wao. Yaani pale walikuwa kama
Ni kweli. Hilo sijakupinga kabisa.
wako Benjamin Mkapa.
Na tutaangalia data hapa.
Si umeelewa? Wametawala mchezo kwa 90%.
Ni kweli kabisa.
Tazama wameshindwaje kupata matokeo. Alafu ndo eti ndo niambie waje uwanja wa Benjamin Mkapa waje kupata subutu, subutu nyo wapate hapa matokeo uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kikosi kile.
Bwana Mandela unaonekana kuwa na jaziba sana.
Hakuna. Mimi nakwambieje, endapo Simba
Ndio.
wakifaulu uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 9 kuwaadhibu Al Masry goli 3.
Ndio nakusikia.
Hey, mimi nakwambia hapana, mimi niko lazi kuacha uchambuzi.
Uko radhi kuacha mchambuzi.
Niko lazi kuacha uchambuzi kabisa.
Hayo ni maneno ya Bwana Mandela. Sishiriki. Na
Niko lazi kuacha uchambuzi na Watanzania walijue hili.
imesemekana kwamba ni laana kutokana na sosi Bwana Mandela.
Laana ya dabi.
Hii ni laana ya dabi.
Hii laana ya dabi.
Tumuongelee Mpanzu. Mpanzu asipuuzwe. Mpanzu yule ni mtu na asipuuzwe. Mpanzu ameonekana kutoa mchango mkubwa sana katika mchezo wa Simba na Al Masry. Japokuwa kuna namna kama ushirikiano anaokosa Mpanzu. Mpanzu anaingia, anacheza, anafungua, lakini kuna ushirikiano anaokosa pale katika safu ya kumalizia magoli. Ukiangalia Ateba, ukiangalia Jincha Lea, ukiangalia wale ambao wanatokea pembeni kuja kusaidia, anakosa ushirikiano. Mpanzu, niambie wewe kama wewe Mpanzu unamuongeleaje katika mchezo wa leo?
Mpanzu, ukimzungumzia Mpanzu, mimi binafsi ni lazima ifikie hatua tuwe wa kweli.
Ndio.
Mimi ni mchambuzi, siwezi kubezi kwenye timu hii, timu hii, timu hii. Mimi naangalia anayefanya bora ni lazima apewe maua yake.
Ni kweli. Kabisa.
Kiukweli Mpanzu katika kikosi cha Simba ni lazima tumpe maua yake.
Ndio. Kabisa.
Mpanzu ni mchezaji pekee sana kwenye kikosi cha Simba.
Kabisa.
Kikubwa tu yani lazima wamtafutie baki wa Mpanzu ili aweze kutoa ushirikiano, na yani Mpanzu angempata mbadala wake
Mfano kama nani? Mfano kama nani? Angalia timu za NBC hapa.
timu, yani Mpanzu
Yaani kwamba kuwe na Mpanzu kama watatu kwenye Simba unamaanisha.
pale angempata mtu mmoja kama mtu ambaye anaitwa labda kwa kikosi cha Young Africans pale tumlete kama mtu anaitwa huyu nani huyu,
Mchukue yote tu. Angekapo na nani pale? Anacheza namba ngapi huyu?
yani tumweke kama mtu Aziz Ki, umeelewa?
Aha. Kwamba Mpanzu angepati na mtu kama Aziz Ki, unamaanisha mtu kama Pacome, wanakuwa wanashabihiana uchezaji.
Aziz Ki pale, Aziz Ki pale, Pacome pale, si umeelewa? Yes.
Lakini kwa pale Simba kiukweli Mpanzu amekosa watu muhimu sana, na ndio maana unakuta mechi yani anazunguka anatumia nguvu nyingi, lakini hapati nini? Hapati mafanikio.
Apate matokeo.
Tazama jinsi anavyoenda kwenye engo ya mkono wa kushoto, mguu wa kushoto.
Ndio.
Kwanza ana spidi kubwa.
Naam.
Sawa? Ile spidi
Yule anayekuwa na Mkapa amepata shida leo.
sana sana sana.
Yule beki alikuwa na sweti tu anatepeta.
Mpanzu ana spidi kubwa kwanza, afu cha pili anatumia akili sana. Kwa nini? Kwa mfano huyu nani, huyu nani huyu Marasta, Kibu Dennis.
Kibu Dennis Mkandaji, ndio.
Kibu Dennis ukimcheki hapa Mukwala, wanaona kabisa kwamba Mpanzu anaenda hivi kwa spidi kubwa. Wao wanakuwa wanajirei. Wanajirei. Yaani hawana akili ya kumuona kwamba Mpanzu nini anachoenda kukifanya.
Kwamba anafunguka, tunatakiwa tuende naye.
Na ndio maana mara nyingi sana Mpanzu anapokura mbio kama digidigi, anapoenda kushoto anapiga kamba inaingia kwa ndani. Pale ni mmaliziaji tu pale.
Anapiga pass.
Yaani anacheza kwa V pass.
Anakosekana.
Kwa hiyo pale kiukweli Mpanzu amekosa mtu muhimu sana wa kuweza, anakosa pale.
Ni kama anakosa mtu wa kukapo naye katika safu ya ushambuliaji.
Yaani kikosi cha Simba kiukweli ni lazima akijipange sana kwenye msimu unaokuja. Usajili lazima wawekeze usajili wa nguvu sana, lakini kwa kikosi hiki cha Simba kiukweli ukimtazama Ateba ni junia la misumari. Yaani Ateba ni junia la misumari, kwamba Mo hawezi kulibeba tena kwa msimu unaokuja, ni ngumu.
Gunia la misumari. La haula. Kwamba usema huyu hatoboi na hatoboi msimu ujao.
Hatoboi, hatoboi. Ateba ni junia la misumari, kwa dirisha kubwa Mo hawezi kulibeba.
Dirisha kubwa litamchoma choma.
Mukwala at least kidogo Mukwala anatumia, yes, anaweza akatumia nguvu.
Haya, this is
Tukicheki hapa huyu Jane nani?
Jean Sheria wa
Jane Awa yule at least kidogo anatia moyo, huenda dirisha kubwa ataendelea kubaki na ataongeza mkataba. Lakini Ateba ni junia la misumari, linazidi kunenepeana kambini pale, haoneshi, anatumia nguvu badala ya kutumia nini?
Laila.
Akili. Kwa hiyo yote kwa yote, Simba kinachomsumbua Simba au kilichomsumbua Simba kule Misri dhidi ya Al Masry ni laana ya Watanzania. Kwa hili mimi kama Profesa Mandela nafikiri Watanzania wote wajue kwamba kama walikuwa hawajui siri ya dabi iliyotokea ni hiki tu, kwamba Simba kupoza, kujichua na kujiandaa vizuri kwenye kushiriki shirikisho la klabu bingwa, shirikisho, yes.
CAF Confederation. Ndio.
Hiki ndo kilichokuwa kinasubiriwa na Simba. Waligoma kucheza dabi kwa sababu ya kwenda kushiriki makombe makubwa ya shirikisho. Hii ya NBC
Kwamba dabi sio kubwa.
wameona kama ni kitu cha kipumbavu. Ngoja sisi twende kwenye nini? Kwenye shirikisho. Yaani Simba ndo akili yao. Kumbe sasa hawajui kama huko Watanzania waliumia, Watanzania walitoa fedha zao kwa ajili ya viingilio, Watanzania walipanga kwenye magesti, wametoka tumbali, Watanzania kuna mmoja alifariki, si umeelewa?
Ndio.
Wamekula hasara kubwa sana. Wanatupotezea muda mwingi kwa ajili ya upuuzi kama huu. Sasa okay, haya. Mwisho wa siku nini? Chuma mbili kule ugenini wamepokea.
Tujaribu kukusanya makabati vizuri.
Haya.
Simba ameonekana kuwa mtali sana, yani anaonekana kuwa mkali sana akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa. Mechi imemalizika kwa 2-0, lakini inavyoonekana hawa Al Masry wanacheza strategic football. Yani wao mpira wao ni wa mpango. Wamefunga goli la kwanza la mapema Simba ambalo lilionekana halikuwatoa Simba katika mchezo, lakini wamekubali kubaki nyuma katika dakika zote zilizobakia.
Al Masry hao.
Simba wameongoza possession ya ule mchezo. Simba wameongoza shots. Ukisoma pale shots zimefika kama shot 11, 15.
Yeah.
Al Masry walikuwa na shot 8, shot 2 tu on target na ambazo ndio walikuwa ni magoli.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kama mkakati wa Nasiri umetiki wa Al Masry kwamba wao wanafanya counter attack ambao wanacheza long balls kuwaona wachezaji wao wa pembeni sana sana. Wakifanya counter ambazo ni clear. Wakifika pale kwenye goli lazima watatikisa na wataleta hatari. Goli la kwanza lilifungwa kwa mfumo huo, na goli la pili wametikisa pale, super sub imeingia, mtu ametokea benchi, kaja pale pimping anaubamiza mpira, anagonga mguuni, unakuwa kamba. Je, jinsi ambavyo Waarabu wamecheza leo, na tunajua Waarabu wana itikadi ya kupotezaga muda sana sana wakifika kwenye uwanja wa ugenini, kulalalala nini. Je, tunamuona Simba huyu anaweza kufanya mapinduzi katika uwanja wa nyumbani kama jinsi ilivyozoeleka? Ukiangalia Simba ana rekodi nzuri, amesha kumpiga mtu 7 katika uwanja huu wa Mkapa na michuano hii hii ya kimataifa. Je, Simba akatiwe tamaa au tuendelee kumwangalia mchambuzi Profesa Mandela?
Laana ya Watanzania ni kama donda ndugu lisilopona.
Lo.
Nielewa?
Mchambuzi unarudi kwenye laana tu.
Yaani laana ya Watanzania ni sawasawa na donda ndugu lililopona. Simba, tazama kwanza Al Masry dakika ya 15, kuna mtu ambaye anaitwa Abdulrahim
Abdulrahim hilo anahitaji Kiarabu kama unakunywa mtole.
kaanza kuwakata vidole kwanza Simba ta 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 ta.
Abdulrahim
Abdulrahim, alafu kaingia mtu mmoja ambaye anaitwa John Akoi dakika ya 79.
John, mtu mweusi yule, jitu la miraba minne, 89 pa.
Yani hii sasa inanikumbusha bao la Young Africans, na si alikuwa Aziz Ki alipiga mkwaju
Mamelodi Sundowns alipiga mkwaju ule.
hapa kwenye ligi,
Kwenye au unasemea dabi.
alijifunga mwenyewe dabi kwa Mkapa pale, ilikuwa
Ya, ilikuwa ni Chama alipiga, Chama alipiga faulu, ile faulu pimping akaicheza. Kuicheza ikakutana na nanili, ikakutana na Maxi Mpia Nzengeli.
na
Zingeli akailambisha kwenye goli, alafu akaja Kelvin Kijili akajitia chuma.
akajitia chuma. Na ndio leo sasa kilichotokea pale, kocha Fadlu abadilishe mfumo, labda mfumo atakaotumia dakika za kwanza zile, sawa,
Fadlu Aman Davis abadilishe mfumo. Kupata magoli ya haraka.
waweze chap chap, yani pressure game ile, chap chap.
Pressure game. Wanawapress.
Lakini pia tusiwasahau pia wazee wetu wa Dar es Salaam wa Simba, nao hii ni mechi yao inayokuja tarehe 9.
Okay.
Ni lazima nao wasikae mbali na klabu yao, sio hamasa, sio hamasa, wapite njia nyingine, labda njia ya mizimu.
Hamasa iwe kubwa. Magoli mengi sio magoli mawili sio mengi.
Hii njia ya mizimu wazee labda ndio itakayowafanya.
Bwana Mandela, tunapiga vita hiyo.
Yes, no vita. Yaani kama unataka Simba waweze kwenda nusu fainali, na nusu fainali
Tunahitaji ndumba hapa bwana.
ipo kwenye geti la uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo ni lazima wazee wa Simba wachukue nafasi yao nao kwenye upande wa nini ile nkwechele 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 manyanga, ndio ndumba ndo kidogo, kwa sababu ujue Simba asilimia kubwa wanaamini sana ndumba kuliko kitu kingine kwenye haya makombe makubwa ya shirikisho, hasa ukiwa mchezo ukiwa unachezeka ndani ya uwanja wa Tanzania Benjamin Mkapa hapo.
Kama tunahitaji mtaalamu. Tunahitaji ndumba hapa.
Kwa hiyo kilichobaki ili Simba waweze kuperform vizuri ni lazima kocha Fadlu aweze kubadilisha
Kwamba koro unachomaanisha wazee walete mbuzi tena pale. Mbuzi ziingie uwanjani pale.
kama ndani, yani ngoja
Mbuzi si wanasema mbuzi zilikuja tarehe 8, mbuzi zililetwa zikagomeshwa kuingia, kwa sasa hivi mbuzi ziingie.
na ndio maana mimi nasemaje, kama tu kwenye dabi waliweka mbuzi watatu wanne, safari hii inatakiwa sasa waagize mbuzi kwenye malori, mbuzi 30 40 zichinjwe pale, kwa sababu
Mbuzi wekundu na wazee wafupi. Kama zile za Hamisa zilizopewa zile mbuzi 30.
yani kama wao wanataka kutoboa kweli Simba, walichokimbia kwa Yanga ndicho wakifanye kwa Al Masry tarehe 9 hapo.
Bwana, hayakuwa maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi Profesa wenye muita mchambuzi nguli Mandela, Bwana Mandela. Naam, na mimi sishiriki maneno hayo na nipende kuambia hapa wazi tanabai, sishiriki maneno hayo. Mimi kwa msimamo wangu naona bado Simba iko na nafasi na tutegemee makubwa kwa Simba kwa sababu ni timu ambayo imeshawahi kufanya maajabu. Hii tunavuka kauli ya semaji la viongozi wa semaji, kiongozi wa semaji nani Ahmed Ali, kauli yake hii kwamba hii tunavuka, tutegemee mengi.
Ahmed Ally.
Na wanasimba, huu ndio wakati sahihi ambao mnatakiwa mzidi kukaa Bennett na timu yenu. Magoli mawili sio magoli mengi, mkitumia njia nzuri mnaweza mkashinda. Lakini pia kitu hichi nisikisahau na nisipuuzwe, Simba wabadilishe gameplay yao. Huu mfumo huu wa kwamba tumiliki mali tufike tucheze kwenye lango lao kana kwamba tutawafunga, waachie Young Africans.
Kibu Denis atasumbua vilabu vya hapa Tanzania, lakini kimataifa Kibu Denis mara nyingi sana, labda tumsubiri uwanja wa Benjamin Mkapa, anaweza akafanya maajabu kama jinsi alivyofanya maajabu.
Point isipuuzwe. Kwa hiyo Fadlu Davids kama akikutana hata na hichi kipande abadilishe mfumo wa uchezaji wa Simba. Either yani wacheze mfumo mwingine, lakini ule mfumo wa pasi tikitaka, wanasema tikitaka yani formation, pasi 2 3, pasi 2 3, pasi 2 3.
Hapana, huo mfumo wabadilishe. Hivyo basi nipende kuwaaga kwamba tunakamisitisha uchambuzi kwa siku ya leo hii mikimbizano ya uwanjani. Naam, tuendelee kufuatilia Wasamalia TV, usiache kusubscribe channel yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Robert George Mpari mweupe nyuma ya kamera, na tulikuwa na mchambuzi Profesa Mandela. Nipende kuendelea kukaribisha katika vipindi vijavyo vya mwendelezo wa mikimbizano ya uwanjani. Alamsik.